Kwa wachache ambao wanafuatilia mambo ya FID Q, unapokuwa unakutana na neno hip hop unajua kabisa kwamba FID Q atakuwa anahusika. Kwa hiyo hii ni hip hop asili tumeleta kwenu kuitambulisha rasmi leo. Hip hop asili ipo maalum kwa ajili ya kukuza zile raw talents, yani vipaji vinavyochipukia. Unajua kawaida nyinyi ndugu waandishi huwa mnachanganya vitu viwili, huwa mnachanganya kati ya underground na up and coming. Underground artist, underground ni aina ya mziki, mtu anafanya mziki ambao mara nyingi hausikiki maredioni na kwenye TV huoni. Huu unaitwa underground music. Yaani kukutana naye sehemu anarusha kwenye mafestival na kwingineko. Lakini up and coming ndio wale ambao wanachipukia, raw talent. Kwa hiyo hii festival imewamulikia mwanga wale ambao wanachipukia. Na katika hilo tuna mpango wa kuanza tarehe 5 Dodoma, ndio sehemu yetu ya kwanza katika klabu ambayo inaitwa Square, T Square Club. T Square ipo Dodoma pale, inafahamika ni klabu nzuri na ina mahadhi, ina stage, ina lights, ina sound nzuri ambayo inaweza kahost watu vizuri katika kiwango kizuri. Lakini nia haswa ni kufika huko mikoani kwenda kurecruit zile talents na kuzichukua kuzileta Dar es Salaam, kwa sababu main event itafanyika June. Kwa hiyo hizi ni kama pre-activities, yani sehemu zile za shughuli ndogo ndogo za kwenda kuchukua watu. Sijui tumeelewana vizuri kwamba tunasafiri kwenda mikoani kuchukua talents, na tunachoenda kutafuta kule sio tu watu ambao wanajua kuchana, wanaojua kurap. No, pia tunaangalia wanaojua kudance, tunaangalia ambao ni wazuri katika masuala ya DJ na vitu kama hivyo. Tumeelewana vizuri. T Square tarehe 5 ndio tumefocus nayo, tarehe 5 ya February, ambapo tunamaanisha wiki ijayo. Sijui tumeelewana vizuri. Kwa hiyo tarehe 5 tunakuwa Dodoma kwa sababu hiyo. Lakini baada ya hapo tutaenda Zanzibar na mikoa mingine mingi. Tutatangazia mikoa mingine baadaye, lakini mkoa utakaofuatia baada ya Dodoma ni Zanzibar. Hip Hop Asili inakuja, na katika yote na yote labda tu nafikiri nimecover kila eneo, lakini kama kuna sehemu nitakuwa sijaicover na mmepitia hii press release, mnaweza mkaniuliza swali, nitakuwa na majibu yenu yote. Kwa hiyo haya chipukizi tunapoenda kwa support, hatuendi tu kwenda kuchukua, tumekuchukua uje hapa Dar es Salaam ili uperform kwenye main event hiyo ya June pale Nafasi Art Space. No, watakuja, tutafanyia mentorship, tutawafunza vitu na namna ya kujitambua. Mimi nishakuwa na darasa la hip hop, lakini nilikuwa siwafundishi watu kurap, nilikuwa nawafundisha watu positive thinking and attitude kwa kupitia hip hop. Yaani niwafundisha watu fikra chanya na kujitambua kwa kupitia hip hop, kwa sababu ninaamini kwenye being, yani having the sense of who you are, ujijue wewe ni nani when you turn your inside out, au sio bana? Kwa hiyo huwa tunawafundisha watu hivyo, na katika hilo nilifanikiwa kwa sababu nilikuwa na wanafunzi ambao ni watoto wa mtaani, wanavuta gundi, wanavuta petroli. Nikawaambia kwamba ili mtu aweze kuwa mwandishi mzuri lazima ukae mbali na vitu kama hivyo, kwa sababu hivi vitu vina madhara, vina side effects ambazo zinakupelekea mtu unakuwa hauna ufikiriaji sahihi, unakuwa hauwezi kuzama kama katika uandishi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo watoto wawili walikuwa inspired na kauli zangu hizo. Wiki mbili baadaye walinifuata wakaniambia, teacher, da huwezi amini, yani saizi na wiki mbili sijavuta gundi. Kwangu mimi niliona ni mafanikio makubwa sana, kwa sababu sijamwambia mtu acha kuvuta gundi. Nilimuonyesha kwa kupitia vitendo na maneno yangu aliyokuwa yananyoka. Hiyo ndio maana ya kuwafanyia watu mentorship. Kumwambia mtu acha. Kama ambavyo kama nyinyi mna ndugu zenu nyumbani wanavuta sigara, unamwambia mtu acha kuvuta sigara. Lakini unamshauri kwamba ukizingatia hili swala linaweza kuwa zuri, kwa sababu ina madhara zaidi ya moja. Kwa hiyo mtu anaweza kaa anaendelea kujifikiria kila siku akaamua kuacha mwenyewe. To give an opportunity to upcoming artists to showcase their talent, skills and improve their knowledge about the music industry. Kutoa nafasi kwa wasanii kuweza kuonyesha vipaji vyao. Kwa hiyo kuna wasanii wengi mitaani kwetu, tunafahamu Tanzania kila nyumba kuna msanii. Uongo? Exact. Sasa wengi hawana zile platform, hawana majukwaa ya wao kuonyesha wana kitu gani special. Kwa hiyo ukimpa mtu nafasi ya kuonyesha alichonacho, tunaweza tukaona vitu vingi, lakini pia inasaidia kitu fulani kwamba kuna mtu anaona, kumbe mimi kitu changu naweza kukionyesha sehemu na kikathaminika. Umeelewa vizuri? Kuwa na kitu ndani na hauwezi kukionyesha kwa msanii ni adhabu kubwa sana. Yaani bora hata afungwe jela ajue Mungu kuliko mimi nina kitu nataka nikuonyesha afu sina sehemu ya kuonyesha. Ni adhabu kuliko hata kufungwa jela. Kwa hiyo hili ni swala muhimu sana kwa msanii. To create impact campaign by using films for social change. Sasa hapo unajua kuna filamu nyingi, umeelewa vizuri, lakini sasa kuna zile filamu ambazo zinahitajika kwenye jamii ambazo mtu ukiangalia zina mafunzo, sio tu filamu inaenda kumpa mtu Afikirie vitu hasi, awe mtu ambaye hayuko kwenye mstari, sio filamu za hivyo. Na kwa sababu hizo za msingi tukasema sisi hichi kitengo sio chetu. Of course mimi najua masuala ya post production na TV shows na nini, lakini sijui kuhusiana na filamu. Tukasema kwamba hapa na rafiki yangu yupo katika hii industry ya filamu kwa muda mrefu, anaweza kawa anajua vitu vingi kwa sababu ni shughuli ambayo anaifanya. Huu ni mwaka nafikiri kama wa 15 hivi. Nikampigia simu nikamfahamisha kuna festival hapa, unahisi unaweza ukasimamia kitengo cha film? Kwa sababu uzuri wa filamu ni kwamba watu wa nje na wengineo wakitangazia kwamba kuna festival inakuja inahitaji film ambayo ya masuala ya hip hop, ambayo ina mlengo wa kuelimisha watu, watu wengi wanaweza kusubmit film zao, anakuwa anazipitia, anachagua ambazo zinafaa, tunawaonyesha watu pale. Kwa hiyo nyinyi mkija nafasi art space siku hiyo hamtakuwa bored. Mtakutana na filamu, baada ya filamu kuna kitu gani kinaendelea huku, kuna masuala ya graffiti, kuna masuala sijui ya BMX huku, sijui umeelewa vizuri, kuna ma break dance yanaendelea na kuna ma DJ wana chumba chao. Kitu kimoja ambacho sijakiongelea, tumefocus sana kwenye masuala ya workshop, kwenda kuwafunza watu zaidi kuliko mnavyoelewa. Kwa mfano na rafiki yangu anaitwa Cool, ni mtu wa graffiti. Watu wa graffiti zamani na mpaka saa hizi pengine wengine ndio mnajua hivyo. Kwamba ukisikia graffiti unajua ni mtu ambaye anakuja kuchafua tu ukuta na anaendelea na shughuli zake, si ndivyo? Cool alibuni namna ya kuipackage ile graffiti na kuwa pambo ambalo linapendeza kukaa ndani pengine kuliko hata hizi picha. No disrespect for our painters, na hapa tu mfano. Amefanikiwa kuipackage graffiti imekuwa ni pambo bora na lenye soko sana Europe, kwa sababu na linapendeza kuwekwa ndani kwa sababu ni kitu unique. Lakini mwanzo wasanii wa graffiti walikuwa ni watu ambao wanachafulia ukuta, wanachafua matreni, wanachafua miji na shughuli zao ndo zilikuwa hizo. Kwa hiyo ile vision yake ilisababisha kuwa ni moja kati ya watu ambao tulimuomba aje katika workshop yetu, naye ametuahidi atakuja. Kwa hiyo watu wa graffiti watakuja kufundishwa pia na huyu Cool. To promote hip hop culture through films. Sasa hapa Tanzania pia tuna filamu zetu za hip hop. Lakini je, zina promote hip hop culture? Zinaonyesha utamaduni vizuri? Kwa hiyo vitu kama hivyo na miongozo mingine tumeongea na marafiki zetu wengine wengi kutoka nje waje watusaidie kutupa hiyo elimu kwa vitendo hapa tuweze kuiachieve siku hiyo ambayo ni ya June kwenye main event. Hayo kwa ufupi ndio malengo yetu ya hii Hip Hop Asili kwa msaada wa ubalozi wa Ufaransa.
Cécile Faubert, the head of Cooperation and Cultural Affairs at the French Embassy. And it's a great pleasure to host you here at the Alliance Française with the team of the Hip Hop Festival. So the French Embassy in Tanzania and the team of the Hip Hop Asili Festival wants to present the concept of the festival. So it will be a really innovative festival on all hip hop culture. So we would like to cover all the aspects of hip hop. So it's about dancing, about singing, but also designer, fashion designer, sports, and perhaps I forgot something, Steve, but you will correct me. And as you know, in France, we have amazing artists, hip-hop artists. They are really well known, even here in Tanzania. And we have this collaboration since a decade with Arusha rappers. So for us, it's very important to make the bridge between the French artists and the Tanzanian artists. So for the festival, we will welcome 5 hip-hop artists coming from France. There will be 5, so sound engineer, but also rappers, beatboxer, breakdancer, and they will give workshop before the festival.